He obeyed the law of God,
Mungu akamtumia
and God used him
kwa kupitia woga ambayo Danieli alikuwa nayo.
through the fear that Daniel has in him.
Kwa hivi kama ndani ya maisha yetu kama tuna woga wa Mungu,
For that, in our life, if we have a fear of God,
mahali pote ambapo unaenda, mahali pote utaweza kuwa, Mungu ataweza kukutumia kitofauti.
wherever you go, wherever you may be, God can use you differently.
Na ndio maana Daniel ameonekana kuwa nabii
That's why Daniel, he became a prophet.
kwa sababu alikuwa na woga wa Mungu ndani yake.
God made him a prophet because he had a fear of God in him.
Na mambo mengi Mungu amemzungumza.
And many things that God spoke to him.
Wakati Daniel alisikia ama aliona mateso
When Daniel heard and see a sorrow
ya taifa la Mungu katika utumwa,
of the nation of God in the slave, they were as a slave.
namna ambao wafalme ambao wanakuja na kutoka, wengine wanakuja na kutoka, kila mmoja analeta miungu yake ili watoto wa Mungu waabudu.
The way kings were coming and left, come and left, each one bring his gods in the nation.
Yale mambo yalimsukuma Danieli kusogelea Mungu
Those things pushed Daniel to follow God
ili aelewe kabisa ukweli wa mambo,
so that he can understand truly the truth of what is happening.
ili apate kujua ni nini ambayo Mungu amewapangia.
For that he can understand what God planned upon them.
Kitabu cha Maombolezo kinasema, Lamentation,
The book of Lamentation says,
inasema hivi: hakuna kitu ambacho kinatokea na Mungu haukipanga.
there is no nothing can happen without God plan it.
Yaani kuwepo kwako hapa ni Mungu amepanga,
Your presence here is God who planned it.
na kutokuwepo kwa wale wengine hapa ni Mungu amepanga,
And the plan of the absence of other people is the plan of God also.
sababu mambo yote yako na wakati wake.
Because everything has its time.
Ndio mhubiri amesema
That is
Ecclesiastes.
Ecclesiastes saying. Thank you.
Biblia inasema hivi, kila kitu kina wakati wake.
The Bible says everything has its time.
Kama wewe uko hapa, ni Mungu amekupangia wewe, ni wakati ambapo Mungu amekupangia.
If you are here, it's God who planned you to be here. It is the time that God planned you to be here.
Na kama Daniel na wengine wa Meshaki, Shadraka, Abednego
And if Daniel and others, as Meshach, Shadrach, and Abednego, and other people we did not mention, all those people that were the plan of God, so that they can live in those kingdoms that reigned upon the earth.
na wengine wenye hawakutajwa, wale wote ilikuwa ni mipango ya Mungu ili wapate kuishi katika zile falme zote ambazo zilitawala ulimwengu. Walipenda waishi ndani ya hizo falme,
They wanted to live in those kingdoms,
tena wasiishi ndani nje ya nchi yao,
not out, not in their country.
ili wasiishi ndani ama wasiishi ndani ya utumwa ama nje ya nchi yao.
They live in the slave land or outside of that land or in their countries.
Waliwasukuma kuabudu miungu,
Those things pushed them to worship God.
waliwasukuma hata kubadilisha majina zao,
Those pushed and to change their names.
waliwasukuma hata kubadili lugha zao.
They pushed them even to change their language.
Lakini Daniel, yale yote yalimsukuma kumkaribia Mungu.
But Daniel, everything that happened pushed him to approach God.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Yale mambo mabaya yote yalimsukuma kumkaribia Mungu.
Everything bad that happened pushed Daniel to approach God.
Mu maisha yetu
In our lives
ya Kristo, mambo yote ambayo tunapitia,
as Christians, everything that we are passing through or going through,
yawe mazuri ama mabaya,
either good or bad,
kwa maana ni Mungu ameyapanga
because as is God who planned it, let those things to push you to approach God.
ya kusababisha wewe kumkaribia Mungu, ujue ni nini Mungu amepanga.
For you to know what God planned upon your life.
Mhubiri amesema hivi, katika furaha
Ecclesiastes says, in joy, in joyness, happiness, or in success, you need to be happy.
ama katika mafanikio furahi, lakini wakati shida inakuja
But when problems arrive,
tafakari,
You need to meditate
Ni nini imesababisha hiki?
what brings those problems.
Ni nini inasukuma hiki kitu?
What this happened, what pushed these things happen.
Na hiyo ndiyo ilimsukuma Daniel
That pushed Daniel so that he can know what is going on.
ili apate kujua mambo. Wafalme walikuja, Nebukadneza walikuja, Wadarius walikuja, falme nyingi zimekuja, na wale watoto wa Mungu wamepitia katika falme zote hizo.
Kings came, Nebuchadnezzar came, Darius came, many kings passed. And all those children of God passed through all those kingdoms.
Wengine waliendelea kuabudu miungu,
And among people, they continue to worship God.
lakini na wengine iliwasukuma kumkaribia Mungu mzima.
And others push them to worship the only God, the true God.
Na ndio maana Daniel kuna mambo ambayo ameyaona hapa
That's why there is such things, other things that, something that Daniel saw.
katika Daniel 9:24.
In Daniel chapter 4, 9 verse 24.
Yaani nasema hivi,
The Bible says this.
wakati alikuwa ndani ya maombi
When Daniel was in prayer, he saw a vision.
aliona maono. Yale maono yalimuonyesha
That vision showed him
namna ambayo mambo yatakuwa ulimwenguni,
how things will going to happen in the earth.
namna kanisa la Mungu,
How the church of God,
ama hapa wanaita hekalu, zamani waliita hekalu,
but here they call a temple because in the past they called it temple,
ili itakuwa tena itarejeshwa tena upya.
will be restored new, will be restored.
Lakini ili irejeshwe upya,
For it to be restored,
na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:15 inasema ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu.
and the Bible says in the book, 1 Corinthians 3:15, it says this: you are the temple of God.
Amen.
Hallelujah.
Ninyi ni hekalu la Mungu.
You are the temple of God.
Ninakumbuka wakati Sulemani alijenga hekalu,
I remember when Solomon built a temple.
kule ambapo walikuwa wanatoa mawe kule kukariere,
So the place where they was taking a stone or the rock for building the temple
kule ndipo mambo yote yaliishia.
is the place where everything was done.
Tunajua kawaida wakati watu wanajenga kama hivi,
But we know usually when people are building like this, built like this,
kuna kwaka makelele ya kila ya hama
there is noises for everything, for hammer,
ya nini ya kuraze.
for,
Yani unajua kwenye wanajengaka kuna kwaka fujo fujo.
you know, the place where they are building something, there is a lot of noise, a lot of noise.
Amen.
Hallelujah.
Lakini katika hekalu la Mungu ambalo Solomon alijenga,
But in the temple of God, when the Solomon built it,
mambo yote
everything,
kule, wale wa kukata mbao,
people who were cutting wood, because they had a measure of God,
kwa maana walikuwa na mezire ya Mungu. Jiwe itakuwa na mezire gani?
and the stone, they knew the measure of the stone, and everything they know the measure.
Manjanja, mambo yote. Ni kusema vitu vyote viliishia kule kwenye wanavitengeneza.
Means everything were made outside where they were making it.
Wakati walikuja sasa mahali pa kutengeneza, ilikuwa ni kutia tu,
So when they brought it in the place where they must build, they were just putting, no cutting, just put on, without noise.
kutia tu, bila fujo. Biblia inasema ya kwamba vilitengenezwa bila fujo.
The Bible says they made it without a noise.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi tuko hekalu la Mungu.
We are the temple of God.
Wakati sisi tunatengenezwa, tunakuwa na fujo,
When we are made, we have a noise, lot of noise.
fujo sana. Na mnatusumbua kila siku, bla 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 bla, bla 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 bla, bla bla bla.
Oh, you talk a lot. Oh, every day. Oh, blah, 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 blah. You talk too much. Why me? Why me?
Lakini wakati hekalu la Solomoni limetengenezwa, hakukuwa na fujo.
When they made the temple of Solomon, there were not any noise.
Ilikuwa ni kutia kila kitu nafasi yake.
They used just putting everything at its place.
Na Biblia inasema ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Bwana anakaa ndani yenu.
And the Bible says, you are the temple of God, and the Spirit of God dwells in you.
Na ndio maana miili yenu mkiharibu, Mungu naye atawaharibu, sababu miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
That's why your body, Don't, if you destroy, God will also destroy you, because your bodies are the temple of the Holy Spirit.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Haikuwa na fujo,
There were not any noise.
na ndiyo maana acha tutengenezwe.
That's why let us to be built.
Amen, acha tutengenezwe,
Hallelujah. Let us to be built.
tutengenezwe tukiwa kimya,
To be built and be quiet.
kwa maana saa yenye Yesu
Because the time when Jesus will took the church
atachukua kanisa, anakuja kuipresente mbele ya kiti cha enzi,
and brought it and presented it in the throne,
akuye kutana kweli imetengenezwa vizuri bila fujo.
he wants to see it is built without any noise.
Haleluya!
Hallelujah.
Apresente Mungu Baba, akasema huu ndiye bibi harusi wangu.
He wants to present it to God. And we say, this is my bride.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Ili atupresente mbele ya kiti cha enzi
So that he can present us in the throne of God without any mistake, without any problems.
bila kasoro, bila kunyanzi. Hiyo ndiyo hekalu la Mungu,
That is the temple of God.
na ndio maana acha utengenezewe,
That's why accept to be built.
sababu mbinguni hakutakuwa fujo.
Because in heaven there will not be any noise.
Tutapelekwa kuonyeshwa sasa kusema kwamba ni wametengenezwa tayari.
He will brought us to God and say we are already be made.
Hautaenda tena kule ndio kutubu,
You will not go over there and repent for your sins.
haiko kule utaenda tena kuanza kuangalia mwenzako kijicho.
It's not there you will start looking, watching your friends.
Mambo yote yanapasha kuishia hapa,
Everything will be made, will be done here.
kwa maana unatengenezewa.
Because we are made.
Alafu mbinguni wewe utakuwa presente, hautakuwa tena kutengenezewa.
But in heaven you will be presented, not to make you or to make you.
Bwana Yesu asifiwe.
But praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi,
The Bible says,
aseme ndiyo hekalu la Mungu litakuwa tena mpya
and the temple of God will be restored, will become new.
wakati ambapo yale majuma 70 yatapita.
After the 70 weeks will pass,
Ndiyo
then the temple of God
hekalu la Mungu litapata kukua jipya,
will become new.
lakini inapaswa mambo mane
But need four things to happen.
ili yale majuma mane ya 70
After the 470, yes, after 70 weeks
yatimize,
passed,
ili yale maono yatiwe muhuri, yakuwe na uhakika, yaonekane hakika kweli.
after that vision be put the seal and be confirmed, be accepted and be open to be like to say that is the truth and be accepted.
Inapaswa mambo mane. Jambo ya kwanza,
We need four things. The first one,
désobéissance, banasema hapa mu Biblia désobéissance prenne fin, yani kutokutii kukuwe na mwisho.
disobedience must have the end.
Kanisa la Mungu ni ndiyo mahali ambapo watu wanafundishiwa kuwa na adabu.
Church of God. In the church is the place where they teach people to be obedient.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa la Mungu
Church of God,
ama ndani ya kanisa
or inside the church,
ndiyo masomo yetu,
is our school.
ndiyo mahali ambapo tunafundishiwa umungu wa Mungu,
Is the place where they teach us the godness of God.
ndipo mahali ambapo tunafundishiwa maagizo tutakaa huko mbinguni.
It's the place where they teach us how we will be in heaven.
Hautafundishiwa ndani ya barabara, kwenye barabara.
They will not teach you in the road.
Kubarabara kila mtu anapita,
In the road, each one is busy, running, running, is doing his business.
iko mambo yake, lakini hapa tunakuja ni kufunzwa.
But here, we come here to study.
Na ndio maana kama unafunzwa kusema ya kwamba ni kutia mwisho kabisa kwa désobéissance,
That's why when they teach you, it means to Disobedience.
Kutia mwisho, kwa sababu taifa la Mungu waliishi katika kutotii Mungu,
To stop any disobedience. Because the nation of God, they lived without obeying God.
na ile ilisababisha kubebwa utumwani.
And God brought them to slavery.
Unaona, kitabu cha Waamuzi
You know, the book of Judges
kinaonyesha taifa la Mungu
said that the nation of God,
wakati wote ambao walikuwa hawatii,
whenever they disobey God,
Mungu analeta taifa kuwapiga, kuwamarura
and God brought another nation to beat them or to fight against them
na kuwashinda.
and to overcome them.
Alafu wakati wanashindwa hivyo, wote wanaanguka,
When they fell, all of them, they kneel down and they say, Father, forgive us.
wanaomba Baba tuhurumie. Alafu Mungu anatuma mwamuzi,
And God sent a judge
anakuja kuwakomboa.
and to solve them.
Wakishakuwa mfuraha tena, wanasahau Mungu, wanaingia tena katika kutotii Mungu.
When they become happy, they have joy, and they forgot God again. And they go the same without obeying God.
Alafu Mungu anatuma tena taifa lingine linawapiga hivyo.
And God sent again another nation to beat them.
Acha, wakati ambapo kuko kutotii Mungu,
Yes. When there is not the obedience of God,
kuna mambo ambayo yanakusababisha uwe kupata matatizo.
there will be things that will bring you in problems.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba kutii Mungu ndio mwanzo wa maarifa.
That's why the Bible says to obey God is the beginning of knowledge.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivi kutii
The obedience
kuko bora kuliko kutoa sadaka.
is good more than to give your offering or to sacrifice.
Yaani kutii Mungu maana yake nini?
To obey God, what that means
Ni ile Mungu anakataa na wewe unakataa,
is the things that God refused, you must also refuse it.
ile Mungu anapenda na wewe unapenda,
And things that God accepts, you must also accept it.
unatembea namna Mungu anatembea.
You are walking the way God is walking.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu Musa ndio amesema,
The man of God Moses says and said to God, if you don't go with me, I will not go.
akamwambia Mungu, usipoenda na mimi, mimi siendi.
If you do not go with me, I will not go.
Usipoenda na mimi, mimi siendi. Mimi siongoze wa watu.
I will not lead those people.
Kama kwa maana Mungu alisema nitatuma nabii ama nitatuma malaika ambaye ataenda mbele yenu, ataenda mbele yenu.
Because God said, I will send a prophet. I will send an angel. What? I will send an angel will go in front of you.
Akasema hivi,
And he said,
wewe Mungu, kama hauende na mimi, mimi siendi.
you God, if you don't go with me, I will not go.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamsikia,
And God heard him.
kwa maana alipenda atembee jinsi Mungu anatembea, ajue mawazo ya Mungu, ajue mambo ya mbele yako namna gani.
Because he wanted walk the same way God is walking. He wants to know the thought of God. He wants to know the thought of God and in front of what will happen.
Kwa maana katika Amos Biblia inasema Mungu hawezi fanya chochote kile
Because in the book of Amos, the Bible says God will not do anything without reveal the secret to his servants.
bila hafunulie wanasiri siri zake. Anapasha kufunulia wale ambaye wanatembea na yeye.
God usually reveals to those who walk with him.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba ni kumaliza kwanza kutotii.
That's why the Bible says, you must finish the spirit of disobedience.
Taifa walitembea katika kutotii Mungu,
The nation walked without obeying God, and that brought them in the slavery.
ikawasababisha kwenda utumwani. Bwana tuhurumie.
May God forgive us.
Bwana tuhurumie.
May God forgive us.
Kitu cha kwanza, ili kanisa liwe jipya tena,
The first thing for the church to be renewed needs to obey.
inapasha kuwe kutii. Ndani ya maisha yetu
In our lives,
tuwe na utiifu.
we need to have the spirit of obedience.
Amen.
Amen.
Nasema kitu cha kwanza nini?
What am I saying? The first thing, what is that? Obedience.
Amen.
Amen.
Utiifu maana yake nini?
Obedience, what that means?
Anapenda ndio na wewe unapenda.
Is to do what God wants you to do. What God loves, you must love.
Ile Mungu anakataa na wewe unakataa.
Whatever God reject, you must also reject.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pale utatembea na Mungu.
And that's where you will walk with God.
Kitu cha pili, Biblia inasema hapa,
And the second thing, the Bible says,
ili makosa yaishi,
so that the mistake will go away. Yeah?
Makosa yaishe, kumaliza makosa.
Mistakes we take the end.
Wakati taifa la Mungu katikati yao, katika maisha yao, katika kazi zao, katika nyumba zao, katika familia zao, wana yale yote ambayo yanasababisha makosa
When the nation of God, among them, in their lives, in their jobs, in their houses, in their families, for anything that brought them to do any mistake, they must take it off.
wanayatoa, wanayamaliza.
They must take it off or clean.
Acha nikwambie, Paulo amesema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Let me tell you, Paul says, I know I can everything by who strengthen me.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila kitu chochote kile utakiweza, sababu unatembea na Mungu atakutia nguvu ya kujua ya kwamba kosa inaingiliaka wapi ndani ya kwaya, ni nini inakuwa inasababisha makosa inakuwa mengi
Everything you may be able to do, because only when you are walking with God, He will strengthen you to know the mistake. Where is the gauge of the mistake? So in the choir, what brought problems?
ndani ya kanisa, nini inakuwa inasababisha makosa yanakuwa, nini inasababisha watu wanakimbia,
In the church, what brought problems? So what makes that people run from the church?
watu wasikuje?
What makes people to don't come to church?
Je, ni makosa?
Is it any mistakes?
Kama ni makosa, ni kosa gani?
So if there is any mistake, is which mistakes?
Acha nikwambie, Biblia inasema hivi, nitawatumia Roho Mtakatifu ambayo atawahakikisha,
Let me tell you this. The Bible says, I will send to you the Holy Spirit. He is the one who will teach you.
anakuhakikisha ili ni kosa.
He will confirm that this is a mistake.
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, anakuonyesha hii ni kosa.
That is the work of the Holy Spirit, to reveal to you the mistake. This is a mistake.
Haleluya! Kuna mtu mwingine anakuwa anasema roho yangu haikunihukumu,
And another person can say, my heart did not condemn me.
lakini kuna Roho Mtakatifu mwenye iko juu ya roho yako.
But you must know there is the Holy Spirit. The one is above your heart.
Ndio maana Biblia inasema msiwe kwazo,
That's why the Bible says, don't be like a source.
msiwe kwazo kwa yeyote yule,
Don't be a source of any fail of any person.
ili utumishi
So that your way you serve God
wenu ama Ukristo wako usidharaulike,
or your life of Christianity not be despised to any person.
sababu jina la Bwana linatukanwa kule nje
Because the name of the Lord may be insulted outside because of you.
kwa sababu ya makosa mengi ambayo tunakuwa tunayafanya.
Because of the mistakes that we are doing.
Kitu ya pili, kumaliza makosa.
The second thing is to finish any fault, any mistake.
Tunavaa mwili ndio, lakini tuna Roho Mtakatifu.
We have the flesh, yes, but we do have the Holy Spirit.
Na Yesu alikuwa Mungu ambaye alivaa mwili,
And Jesus Christ, He was God, and He put on him the flesh.
lakini Biblia inasema ya kwamba katika maisha yake yote hakutenda dhambi.
But the Bible says, in his life, he did not sin.
Haleluya, hakutenda dhambi.
Hallelujah. He did not sin.
Na tuna yeye yule ambaye hakutenda dhambi, ambaye ataweza kutusaidia ili tupate kusurmonter, ili tupate kupanda dhidi ya yale yote ambayo yanasababisha sisi kufanya makosa.
And we have the one who did not do any mistake. He is the one who can help us so that we can go upon, we can go over upon anything that can bring us to do any sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inatuambia hivi ya kwamba
The Bible says
mwili wako ni hekalu la Roho.
your body is the temple of the Holy Spirit.
Ukiharibu,
If you destroy it, God will also destroy you.
Mungu atakuharibu. Na ndio maana usiache makosa
That's why do not allow any fault, any sin to reign your body.
isitawale mwili wako. Kama vile kila mtu
Because as anyone,
wakati anatoka kazini
any person come from work
ama anatoka jasho nyingi,
and he is sweating,
yeye anakuwa na anajiambia acha nende ndani ya dushe ninawe,
and himself can say, let me go and take a shower by myself.
sababu anahitaji mwili wake usikuwe uchafu,
Because he needs his body to don't have any dirty stuff, anything bad.
usikuwe uchafu. Tuna ingine mwili usioonekana, mwili wa kiroho ambayo unakuwa iwe safi kila siku,
And there is other thing. And in your body, and the spirit's body that needs to be clean all the time in your life.
ni ule utu wako wa ndani.
That is your personality in you.
The really you, your you inside, your personality.
Haleluya! Ule utu wa ndani nayo pia utaweza kuwa unakamata dushi,
And that time you will start taking shower.
na tuna kisima safi, damu ya Yesu iko pale,
And we have a beautiful pool. It's the blood of Jesus Christ.
iko pale kila wakati kuosha makosa yetu.
It's there available to us to clean and to wash our mistakes, our sin.
Kwa maana Mungu alisema kwa kinywa cha Isaya
Because God said in the mouth of Isaiah,
aseme hata dhambi zenu zikikuwa nyekundu kama damu, nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji,
even your sin become red as the blood. I will purify and become white as the snow.
mukizitubia
If you repent of it, and if you obey, to do as, to see the same way, from the way you will eat the fruits of the land.
na mukitii kufanya hivi hivyo, mutakula mema ya nchi. Siwezi kukuhubiri baraka
I will not preach you blessings and you are in sin.
na uko ndani ya dhambi, kwa maana hakuna baraka ya mwenye dhambi.
Because there is no blessing to a person who lives in sin.
Baraka ni haki ya wenye haki.
Because the blessing is for the righteous, for people who are right.
Haleluya!
Hallelujah.
Baraka ni haki
The blessing is the right for people who live in righteousness.
ya wenye haki, kwa maana Biblia inasema mkitii hizi baraka zote
Because the Bible says, if you obey, this is your blessing, all will be your blessing.
zote zitafuatana na ninyi.
We follow you.
Wewe hautazifuata, zitakufuata wewe.
You will not follow it. The blessing will follow you wherever you go.
Mahali unaenda zinakufuata, unaenda unakuja hapa inakufuata, unaenda wapi inakufuata, sababu wewe uko mwenye haki na zile baraka ni haki yako.
Wherever you run, it will follow you. You come here, the blessing will follow you. You go wherever, it will follow you. Because you are the person who are the righteous person, and the blessing is your right to receive it.
Haleluya! Na ndio maana anapenda afanye kanisa mpya,
Hallelujah. That's why he wanted to make his church, to renew the church, is to take off any sin.
ni kumaliza makosa. Haleluya, kumaliza makosa.
Hallelujah. To take off, to clean the sin.
Kitu cha tatu,
The third thing,
ili dhambi zisamehewe,
so that sin will be forgiven.
dhambi zisamehewe.
Sin will be forgiven.
Acha nikwambie, tuko wakati wa neema,
Let me tell you, we are on the time of grace.
wakati wa neema.
The time of the grace.
Ndani ya neema unakuja tunasema,
In the grace, you came and we say, and you came and you say, Father, I am a sinner.
Baba, mimi nina makosa, mimi ni mwenye dhambi, nihurumie.
I am a sinner, Father. Forgive me.
Pale pale
The same time, he take off your sin. He cleans.
yote, na anapita na sahau.
And he forgets that.
Haleluya!
Hallelujah.
Na anasahau yote.
And he forgets everything you done.
Yeye si mwanadamu.
He's not a man.
Mwanadamu ndiyo ukimkosea mara ya kwanza,
He's a man. Man, when you made any mistake to be forgiven and you ask him any forgiveness, he will say, I forgive you.
unakuja kumwomba msamaha, anasema nakusamehe. Mara pili anasema nakusamehe.
The second time, he said, I forgive you.
Mara tatu anasema unakumbuka ile makosa ulifanyaka ile siku tena?
The third time, he say, do you remember what you did before?
Unakumbuka tu ulifanyaka tena ile siku?
You remember what you did against me?
Sikusameheaka tena?
I forgot you. I forgive you.
Inapita.
And he said, now, but our God, the one who said, forgive 7 by 7.
Lakini Mungu wetu mwenye alisema ya kwamba samehe 70 mara 7. Haleluya! Ni kusema yeye anakuwa anasamehe zaidi
Hallelujah. What that means? Means he forgets without any limit.
na anasahau yote.
And he forgot.
Kitu cha tatu ni ili dhambi zisamehewe.
The third one, so that sins will be taken away.
Acha nikwambie, usikuwe unafanya moyo kuwa mgumu.
Let me tell you, don't make your heart to be hard.
Mungu anataka kufanye kuwa kanisa mpya.
God wants to renew you to become a new church.
Usikuwe unafanya moyo kuwa mgumu.
Don't make your heart to be hard.
Taifa la Mungu wangejitambua makosa yao, wangeomba kama vile amesema.
The nation of God, if they recognize their mistakes, if they pray, yes, God said, hallelujah.
Haleluya! Dhambi zenu zote zikiwa nyekundu
If your sin is red as a blood, I will clean it.
nitazisafisha, mkizitubia.
It's only when you repent.
Hakuna dhambi Mungu hasamehe.
There is no any sins that God cannot forgive.
Mimi nakuwa naambia watu hivi,
I'm telling people all the time,
hata katoni kadamu ya Yesu
even a small Small for the blood of Jesus.
Katoni haleluya,
What? A dot of the blood of Jesus. A small dot of the blood of Jesus.
katoni tu kataweza samehe dunia nzima.
That has a power to clean the sins of all the world.
Sasa niambie, ni kisima kiko pale,
So, things, there is a big pool.
wewe ni kuingia tu ndani,
And you need just to swim on it.
unatoka ndani uko mpya.
And you come out, you are pure. Hallelujah! You become new.
Haleluya, uko mpya, uko mpya.
You become new person, new creation.
Kwa maana Biblia inasema ya
Because the Bible says,
anaturejea.
He regenerate, make us, to renew us.
Haleluya, anaturejesha, anatufanya wapya kila siku,
Hallelujah. He makes us new every day, every day, every day.
kila leo, kila leo anatufanya wapya.
He makes us new.
Tubu,
Repent.
usikuwa unasikia woga na haya ya kutubu.
Don't be afraid or ashamed to repent.
Bwana tuhurumie.
May God forgive us.
Kuna mimi nakuwa naambia watu kuna kahadisi kamoja
Usually, I tell people, there is a small story.
ambaye kulikuwa njaa mjini,
They were a famine in the city.
na unajua ya kwamba kule kwa vijiji vyetu mnajua vizuri,
You know, most of you as our villages,
wakati mtu amefiwa na mtu,
when someone lost a member of his family,
hakuna mwenye anakujaka mkono mtupu, si hivyo?
and no one come to comfort him with an empty hand.
Kuleta makuni ya watu kwa kuleta chakula watu watakula, kuleta vitu sijue namna gani, ni mwenyewe unajua.
Some people bring wood, bring food, people will eat, bring a chair, everything. You know by yourself.
Unajua kama hata mahali kwenye watu wanakaa kunakuwa padogo.
You know, even the place where people will come to comfort the person, the place will be small because of the number of people.
Sasa watu wakasema hivi, ilikuwa mume na mke.
And people said it was a man and a woman.
Sasa tunaona njaa itatuua.
And the
Yeah.
man said, you see, we will die with famine.
Sasa mmoja wetu angejikufisha akufe
Let one of us accept to die, to lie that he is die.
ili vitu vije,
He is die. So that people will come to visit us and bring, and they will bring food so that we will eat.
watu wakuje watuletee vitu kisha tukule. Bibi akasema una mawazo mazuri sana.
And the wife said, you have a good and nice thoughts.
Bibi akasema lakini wewe ndio ukufe kwanza.
And the wife said, husband, you are the person who can die before.
Akasema hakuna shida, mimi nitakufa tu.
And the husband said, okay, today I will die. I will die. I will say I die.
Kisha akajifisha.
And the man accepted to he sleep in his house, and the wife starts crying.
Mama akalia sana. Unajua kawaida kule kwetu, kule Afrika, wakati mtu anakufa watu wanaliaka kama wako wanacheza na kusema mambo mengi.
You know, usually in our village in Africa, when someone dies, people are crying, weeping without and like they are dancing or talking a lot.
Si mnajua, si hivyo?
You know the way people are crying, when they are in pain, they are crying, crying, crying.
Kwa nafasi nyingine wanalia na wako anamusema huko mzuri ilikuwa, ili watu wengine walie.
And you were good so that other people can help her to cry with a lot of tears.
Alafu watu wakasikia vile, watu wengi wakakuja, wanaleta vitu, wanaleta vitu, wanaleta sanduku, wengine wanaenda kuchimba kaburi.
And people came, and many people came. They brought food, they brought things, they brought other people, they went to dig the grave.
Basi ilipofika saa ya kuzika,
When the time to put
Bwana wakamtia ndani ya sanduku.
the person in the grave, they put in the...
Alafu walikuwa wanasema mimi nitafanya alama moja.
And the wife say, I will do a sign.
Sasa tunafika kwenye makaburi,
When we reach at the grave,
nitakuja kulilia pale, nimetia
I will come to your ear, to your head,
nitasema mambo,
and I say, problems.
alafu utatikisika mle ndani, alafu nitaanza kusema anafufuka, anafufuka mwenyewe,
And you will move inside. And I will start saying, he resurrects, he's resurrected.
kwa maana vitu vilishakuja vitarudia.
Because we have already get food, so no one can take it back home.
Akasema sawa.
And he said, okay.
Basi bwana akakufa.
And And the man died.
Watu wakakuja, wakaleta vitu, wakakaa pale, wakulia wakalia, wanalia, saa ya kwenda kuzika, wanaenda wako wanaimba, wako wanaimba.
And people came. They brought things. They stayed there. They cried, they cried, they cried, they cried, they cried. And the time to go to the grave. And they went and singing. And they sing.
Unajua sisi wanaendaka wanaimba,
You know the way we sing when we go to bury someone.
alafu mbele ya kuzika
So after that, before to put him in the grave,
akasema, muache nilie ya mwisho,
and the wife said, let me cry for my last time.
nililie mume wangu ya mwisho.
I want to cry for my husband for the last time.
Akakuya pale, oh, mume wangu, mume wangu, tunakuwa mbele ya kaburi,
He come at me. Oh, my husband, my husband, my husband, we are the grave.
mbona unaniacha?
Why are you leaving me?
Oh, Mungu angekusaidia akufufue.
May God help you and to return, to bring you back.
Bwana akajua, tunakuwa kwa makaburi.
And the husband said, oh, we are now here.
Yaani wanataka kunitia ndani.
They want to put me inside.
Akatikisika. Hey, watu wakatoka.
And he moved a little bit. And people, hey, whoa.
Hey! Wanaanza kushukuru.
And people start to praise God.
Yo!
Whoa, whoa.
Yo! Wakarudia nyumbani.
And they return back home.
Aseme wewe mama una bahati kweli.
They say, you wife, you are lucky.
Bwana yako kweli alikuwa mufu.
Your husband died and he came back.
Anafufuka.
He came back.
Huyu ni mzuri kabisa.
God is good.
Wakarudia nyumbani.
And they return back.
Wakakula chakula.
And they eat their food.
Wakarudia nyumbani, wanarudia nyumbani.
And each one return back home.
Wakasema kweli huyu mama ana neema.
And they say, this man is a grace.
Wanasema hivi tulishakaviona kuna watu wanakufa wanafufuka.
They say, this has happened and maybe in other places I remember.
Chakula kikaisha nyumbani.
And food finished. They finished the food.
Wakaambia mume akaambia mke,
And the husband said to wife, today is your turn.
sasa ni turu yako wewe.
It's your time for you.
Ukufe na wewe sasa.
You need to die.
Siku zilishapita nyingi.
After days and months,
Mume mke akakufa.
the wife died.
Baba kalia.
The husband cried, crying, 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 crying.
Analia, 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 analia. Watu wakasema, cha mtamakuni gani huyu baba anapata?
And people came. Oh, what's the problem in that family?
Mbona yeye alikuwa amekufa mbele, akaneemishwa.
He's the one who died before and got a grace and come back and gained the wife.
Sasa mabibi yake naye yo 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 yo.
Oh, yo, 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 yo.
Bana iko na konsinye yao.
They have their sign.
Vitu vikakuja, vikakuja.
They brought foods, they brought again things
Kisha baadaye wakaenda zika.
after. And they went to the grave.
Kufika kwa makaburi, bwana akaanza kulia.
At the grave. And the husband started crying.
Mume wa mke wangu, kaburi.
My wife, my wife. This is the grave.
Oh, mke wangu, ungeneemishwa kama mimi.
Oh, my wife. Oh. If God give you the grace to come to return back.
Samie jinsi nilikuwaka.
Yes, I was back.
Kisha mwanamke nasikia haya.
And the wife said, I am ashamed. Hey.
Yo, mume wangu, mke wangu, ona wanakushusha ndani ya kaburi.
My wife, my wife, my wife. They put you inside the grave.
Akasema munyamaze kwanza, nende kwa niambie mke wangu.
And the husband said, I want to cry for the last time to my wife. My wife, this is the last time.
Ni saa za mwisho watakutia.
If you don't do, I am ashamed.
Nasikia haya. Wakashusha ndani ya shimo.
And they take her, they put inside.
Akasema muache mimi niende ndani ya shimo.
And the husband said, let me go inside.
Niongee na mke wangu.
I want to cry again.
Mke wangu, ona wanataka tia udongo.
My wife, they want to put the sun on.
Nasikia haya.
I am ashamed.
Wakaambia vile
They said, Papa, oh, Father, husband, come out, come out.
tunataka tia udongo. Ona saa zinapita.
The time is running out. Come here, come, we want to go back home.
Mzee toka. Asema nipatie tu dakika moja.
And the husband said, give me again 1 minute.
Mke wangu.
My wife, my wife, please.
Nasikia haya.
I am ashamed.
Wa kwanza tia udongo, wanaanza tia udongo.
And then they start putting the ground.
Mume naye anasikia haya
And the husband ashamed to say the truth.
ya kusema, wana bibi yangu iko mzima, naye anasikia haya.
To say that my wife is alive is also ashamed.
Wanakamata udongo wanatia.
And
Udongo wanatia. Udongo wanatia.
they put her in the grave.
Wanatia juu. Wanatia na msalaba.
And they put a cross upon it.
Wanaenda.
And they put the and the husband, instead of to say,
Bwana naye pale akwambia, mke wangu kule ni mzima, tafadhali.
my wife, she is alive, and also has a shame until the wife died and she stayed there.
Naye haya zinamuua. Mpaka bibi akakufia huko. Na akaozeaka humo. Ile chakula ilikuliwa na wote.
And that food,
Kukilio ndili kuliwa. Juu ya nini?
People eat the food because of what?
Juu ya haya.
Because of a shame.
Kuna watu ambao
There is people,
watazikwa kuzimu kwa shetani
they will be buried
juu ya haya ya kutubu.
because of the shame to repent. They will put them in the grave because they had a shame to repent.
Nikienda pale watanicheka.
If I go there, they will laugh on me.
Shetani anamwambia
And Satan talk to you. So they will laugh on you.
siko haya kwenda pale.
So it's a shame to repent for your sin.
Unaona wewe utaweza enda kutubu kweli?
And you want to repent for your sin?
Achana na hiyo.
No, forget it. Forget it.
Kisha wanasema lakini kweli.
Forget it. They say, you say, yes, maybe that is the truth.
Acha nikwambie, Biblia inasema hivi,
Let me tell you this. The Bible says,
unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
when you hear the voice of the Lord your God, don't make your heart to be hard, because the day of the salvation is today.
usifanye moyo wako kuwa mgumu, kwa maana siku ya wokovu ni leo. Haleluya!
Hallelujah.
Damu ya Yesu iko pale kusafisha
The blood of Jesus is there to clean.
kwa ajili ya kusamehe dhambi.
It's there just to forgive for your sin.
Namalizia ya mwisho, kutia haki ya milele.
I'm going to finish and to put the righteous of eternal
Haki ya milele.
haki. What? The eternal truth.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo atatia haki ya milele.
We put the eternal truth.
Yale mambo mane ili kanisa liwe jipya.
The four things so that the church to become new, to be renewed.
Kitu ya kwanza tumesema ni nini?
The first of all, we say
Kutii, kumaliza kutotii.
to obey, to take it off, to take off disobedience.
Kitu ya kwanza ndani ya kanisa inapasha kutia mbali hiyo kutotii.
Disobedience must go far away.
Kitu ya pili, makosa kutia mbali.
The second thing, any mistakes, put it away.
Kitu ya tatu,
The third,
kutubu, sababu dhambi zitasamehewa.
repent, repentance, because sin will be forgiven.
Kitu cha nne,
The fourth,
kutia haki ya milele ndani ya watu.
the eternal truth.
Acha nikwambie, wakati unapokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako,
Let me tell you, when you receive Jesus as the Lord and the Savior of your life, you become a child of God.
unakuwa mwana wa Mungu. Na wakati unakuwa mwana wa Mungu, unakuwa na haki ya kuitwa mwana wa Mungu,
And when you become a child of God, you have now the right to be called a child of God.
na ile ni haki ya milele ambayo haupati kusikia haya
That is the right for eternal life. You will not be ashamed to be called a child of God.
ya kuitwa mwana wa Mungu, na unapaswa kutembea kama mwenye haki, kwa maana Biblia inasema hivi, wenye haki wangu watatembea kwa imani,
And you must walk as a righteous person, because the Bible says the righteous people, they will walk in faith.
na kama wakisitasita, mimi sina furaha nao.
And if they have a doubt, I'm not happy with them.
Kwa hivi na kupasha unatembea mahali kote, unajua ya kwamba uko na haki ya kuitwa mwana wa Mungu.
You must walk anywhere. You must know you have the right to be called a child of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tu as le droit d'être appelé fils de Dieu.
You have the right to be called a child of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tu as le droit d'être appelé homme de Dieu.
You have the right to be called man of God.
Tu as le droit d'être appelé femme de Dieu.
You have the right to be called the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni haki yako.
This is your right.
Kwa hivyo atatia haki ya milele.
He will put the right, eternal right.
Yale mambo mane
And four things that will make
yanasababisha kanisa kuwa jipya kila siku.
the church to be renewed days after day, every day.
Haleluya. Haleluya. Hii ndio Mungu amefunulia Daniel.
Hallelujah. This is what God revealed to Daniel.
Aseme hawa watu, haya mambo mane yakikuwa, nitafanya hekalu mpya,
He said, those people, the four things, if there is, I will renew my temple.
na hekalu mpya
And the new temple is our body that Jesus came to build.
ndio miili yetu ambayo Yesu alikuja kujenga. Kwa maana Biblia inasema Mungu hawezi kuenea katika hekalu ambayo imejengewa kwa mikono ya wanadamu.
And that's why the Bible says, God will not fit in the temple that were made with the hand of man.
Mungu ni roho, na wale ambao wanapenda wamwabudu Inapata wamwabudu katika roho.
God is a spirit. And God People worship him. The people must worship him in the spirit.
Haleluya! Na atakaa ndani yao.
Hallelujah. And God will dwell in them.
Aseme ndani yao nitakaa, ndani yao nitatembea, na nitaitwa Mungu wao, nao wataitwa kwangu, wabinti
And God said, I will dwell in them. In them I will walk. And I will call their God, and they will be called to me. My children, my daughter, and my boys, and my nation.
na wavulana wangu na taifa langu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nataka nikufariji leo
I want to comfort you today for four things.
kwa mambo mane. Ya kwanza tumesema nini?
The first one,
Kutii.
to obey.
Ya pili,
The second,
kumaliza makosa.
to finish sin.
Ya tatu,
The third,
dhambi kusamehewa wakati unatubu.
to forgive, be forgiven when you repent.
Ya nne,
And the fourth,
kuwa na haki ya milele.
the truth, eternal truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi wakati ambapo natembea,
So when I am working,
kuna Biblia inasema hivi,
the Bible says, hallelujah, we will reign forever.
amen, tutatawala milele,
We will reign forever.
tutatawala. Haleluya.
Hallelujah.
Hatuna manda, hatuna manda.
There is no any mandate. There is no any limit.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuna mandat presidentiel ya miaka 4
There is no the limit like four years as a president,
wala miaka 10 wala miaka 1000.
or 10 years, or 1,000.
Sisi ni wenye haki ya milele, tutaishi milele.
For us, is we are people of righteousness. It is forever the right for we will live forever without end.
Na ndio maana siwezi kusikia haya ya kukua.
That's why I will not be ashamed
Mimi nasema kama mimi ni mwana wa Mungu,
to say that I am a child of God.
mimi ni mwana wa Mungu.
I am a child of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata katika kazini mwangu mimi nakuwa naombea watu.
Even in my job, when I'm working, I pray for people in my job.
Haleluya. Ndani ya kazi naombea watu.
Hallelujah. In my job, I pray for people. Hallelujah.
Haleluya. Kuna wenye wangekuja leo,
Other people should come today.
nibakia wangekuja leo, lakini walisema watakuja siku nyingine.
But they should come today. But they say that they will come another day.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina haya,
I don't have a shame.
sina haya ya kuitwa mwana wa Mungu,
I don't have a shame to be called a child of God.
wa kuitwa kanisa jipya.
To be called a new church.
Acha nikwambie, wakati unatoka mkitanda unaamka,
Hallelujah. When you wake up in the morning from your bed, and when you put your two legs on the ground,
ukitia miguu yote mbili chini, unajinyoosha, unajinyoosha,
you stretch your hands,
kisha unapaza kwanza kasauti,
and you
oh, Mungu uko Mungu.
say, God, you are God.
Kumbe na sauti, kumbe niko hai.
And they say, oh, really? Oh, I am alive, or I have a voice.
Kuna
So that you need to have an insurance to know that I am a child of God.
kujua ya kwamba niko mwana wa Mungu, nitatembea na Mungu leo.
I will walk with God today, as I have a right to be called a child of God.
Kwa hivyo mimi nina haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kuna chumba niliingia hapo juzi,
Hallelujah. There is one house I went yesterday.
nilikuwa natengeneza ndani,
I was cleaning it means
niko natengeneza,
I was cleaning or making something.
alafu yule mama
And one woman and came
akasema, mbona hauongei?
and she said, why you don't talk?
Mimi namwambia mimi nimefunzwa,
And I said, me, they teach me. I was taught.
kwa maana mimi niko Mkristo, nimefunzwa kazi yote ninafanya
I am a Christian. I was taught every work that I am doing,
niifanye niko katika moyo wa maabudu, meditation, pamoja na Mungu wangu.
I must work, do it in meditation with my God.
Ijapokuwa niko ndani ya kazi, napasha kuwa na meditation na Mungu wangu.
No matter I may be in my job, I must have a time of meditation. I must meditate with my God.
Kisha akasema, wewe ndio Maria alisema kama ni pasta?
And she said, you are the one Maria said that you are a pastor?
Asema Maria gani?
I said, who, which Maria?
Aseme kuna Maria ambaye mtoto wake alikuwa anavuja damu, akakwambia umuombee, ukamwombea.
There were a Maria that his son, his daughter was bleeding, and And she asked you to pray for her, and you prayed.
Na wakati alipona alituambia sisi kama kuna pasteri alimuombea.
And she got healed, and she said that there were a pastor who prayed for her.
Akasema, nikamwambia ni mimi.
She said, yes, it's me. I say, yes, it's you.
Akaniambia unaombea kanisa gani?
And she said, you pray which church?
Nikamwambia adresi hapa.
I give her this address.
Mimi sijuake majina, mimi namwambia tu niko ni mu Craycroft na Golfland. Ndio mimi nasemaka tu.
I don't know the address, but I said the Craycroft and Coffins.
Me Craycroft iko kule mbali.
Craycroft is far, it's cold.
Call.
Yeah. Or river of life.
Siku moja watakuja hapa.
But one day they will come.
Amen.
Hallelujah.
Sina haya.
I don't have a shame because I know I will reign forever.
Kwa maana najua nitatawala mimi. Mahali kote huko.
Wherever you are, you must recognize as you are a child of God.
Ujue kama uko mtoto. Haupashi kujichafua.
You don't need to walk to be dirty.
Daniel hakujichafua.
Daniel wasn't clean sin.
Ndio maana Mungu alimfunulia, alimuonyesha namna ulimwengu utakuwa na namna kanisa la Kristo litafanywa jipya.
That's why God revealed him. God showed him the way the world will be and the way the church of Jesus will be renewed.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusimame
Let us stand up.
tuombe Mungu.
Let us pray.
Tusiwe na haya.
Don't be ashamed.
Tusiwe na haya.
Don't be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu mwingine anakuwa anasema sha kanionee.
There is one person. He said, yeah, you want to walk upon me?
Kanionee, mimi nyamaza.
I will not be quiet. I will show him who I am.
Eh? Utaweza tii hata mdogo utaweza mtii.
You may obey. Even the child, you can obey.
Yesu msalabani, wakati walikuwa wanamtupia maneno, wakati alikuwa anabaki kimya,
Jesus upon the cross, when they was insulted him, when he were quiet, him,
yeye alikuwa wakati wanamtupia maneno,
when they insulted him,
haleluya, alikuwa anayapokea.
hallelujah, he received, hallelujah, and he received it in the spirit of worship, hallelujah.
Amen. Anayapokea katika moyo wa maabudu. Haleluya. Alikuwa anayapokea katika moyo wa maabudu akiwa kimya.
He accepted, he received it in the heart of worship. He was quiet.
Usiwaze ya kwamba hakujua kusema.
Don't think that he did not have any word to say, because he had a spirit of worship.
Alikuwa na moyo wa maabudu. Mungu atusamehe.
May God forgive us.
Mungu anisamehe.
May God forgive me.
Na wewe akusamehe.
And let God forgive you also.
Acha kila siku mu maisha yetu tuwe na moyo wa maabudu
Let every day in our life to have the spirit of worship day after day.
siku kwa siku. Kwa maana Biblia inasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vingine vyote mtazidishiwa.
Because the Bible says, seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything will be added on you.
Kutafuta ufalme wa Mungu ni kusema nini?
To seek for the kingdom of God, what that means?
Chote ambacho unafanya kifanye ajili ya ufalme wa Mungu.
Anything that you are doing, do it for the glory, for the kingdom of God.
Hata kazi yako unafanya ifanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Even your work, your job, do it for the glory, for the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ifanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Do it for the kingdom of God.
Kuna saa mimi nasikiaga nisitoke ndani ya kazi,
There is a time I don't want to go out for my job because I feel
sababu ninasikia pale watu niendelee kuwaambia,
I feel that to talk, to continue talking to people, continue to tell them, to talking to them.
niendelee kuwaambia, na kwa hali yenye wananiona ndani waone kitu ndani yangu.
In the way they see me, let them to see something in me.
Kwa maana Biblia inasema ya kwamba sisi ni vibarua, havikuandikwa kwa mikono ya mtu.
Because the Bible says we are the letter wasn't written by the hand of man.
Haleluya! Hata mtu hajui kusoma, akikuona wewe akusome
Hallelujah. Even man doesn't know how to read when he sees you. Let him read you.
kama huyu ni mwana wa Mungu.
And he will say, this one is the child of God.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ungetusaidia siku ya leo, ungetutoa haya siku ya leo, ili mtakatifu juu ya watakatifu wote, ili tupate kufanywa kanisa mpya.
Father, in the name of Jesus Christ, we want you to help us today. We want you to take off the shame on us. Oh, holy of holy. So that we want to be renewed, the new church.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba, tusaidie
Father, help us.
ili tupate kuwa utiifu.
So that we will be the people who obey.
Tusaidie
Help us.
ili Baba makosa tuyatie pembeni,
So that, Father, the sins we put it away.
ili Baba
So that, Father,
dhambi Zisamehewe,
And our sins will be forgiven.
ili Baba
So that Father,
haki ya milele ipandikizwe ndani yetu,
the righteous, the truth of eternal to dwell in us.
na yale yote
And everything is so that the vision of a prophecy to be accomplished, so that we will become a new church.
ili maono ya unabii yatimilike, ili tuwe kanisa mpya. Tusaidie siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Help us today, Father, in the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Mungu akusaidie na mimi anisaidie.
Amen. Amen. Hallelujah. May God help you also. And me help you.
Amen. Naendelee kutusamehe.
And continue to forgive us.
Ni mengi tunaendelea kumkosea.
Even we are sinning against Him.
Kuna wakati tunasimama hapa tunamkosea na tuko kwenye madhabahu,
There is a time we stand here and we sin against God.
lakini kuko kisima.
But there is a pool, a sea. Hallelujah.
Kiko kisima ambacho unaingia ndani unatoka huko mpya,
There is a sea. The pool, when you swim on, you come out, you will become a new person.
kama vile Naaman aliingia ndani ya Yordani akatoka mwili wake unakuwa kama wa mtoto mdogo.
As Naaman, he went in Jordan and he came out a new person. His body became like a child.
Yesu alipofufuka hawakumjua, hawakumtambua.
And when Jesus rose from the dead, they did not recognize him. They did not recognize him because he is the one who recognized himself to people.
Yeye ndiye alikuwa anajitambulisha kwao. Acha na wewe siku kwa siku, haleluya, uendelee kuwa mpya siku kwa siku.
Let you every day by day to be continue to be new day by day.
Usikuwe ule wa jana,
Don't be the same person as yesterday.
usikuwe ule wa asubuhi,
Don't be the same person as morning.
kwa maana wema wa Mungu uko mpya kila siku, na wewe unapaswa kuwa mpya kila siku, kwa maana Biblia inasema wanaomngojea Bwana anawatia nguvu mpya, wanaruka kama tai,
Because the goodness of God, you are new every day. And you must be new day by day, every day. Because the Bible says, the people who are waiting for the Lord, God strengthens them every day. They fly as
hawachoki, wanatembea, hawazimii,
the eagle. They never be tired. When they are walking, they will know that.
sababu wao katika zamu.
Because they are watching.
Tuko siku za mwisho.
We are at the last day.
Amen.
Amen.
Tuko siku za mwisho.
We are at the last days.
Wakristo, iweni macho,
You need to wake up.
iweni macho.
Wake up, children of God.
Anza kutii Mungu, anza yale makosa uyatie pembeni,
Obey God. Start to put away every mistake, every sin.
kwa maana ujue ya kwamba dhambi zinasamehewa kwa wakati unatubu,
You must know God forgive your sin whenever you repent.
na utembee unajua ya kwamba wewe una haki ya milele,
And walk. Whenever you are walking, you must know you have the right for eternal righteousness.
na ndio utakuwa mpya kila siku. Lakini kama unajua hivyo, utaendelea kuwa ule ule
And you will become, if you don't know those, you will remain the same person.
ule ule.
The same.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Amen.
Amen. Amen.